Cheza katika ligi kuu ya Tanzania, ukiplasia ametoka Zanzibari. Mimi napenda kumuita muda zako Ulaya, yani bongo tu unapita. Ni mchezaji ambaye ana utulivu sana. Hii ni mechi ya pili anatupa wananchi alama 6. Nikikurejesha kwenye mechi ya Namungo, ni mechi kama ya design ya hii, tumechelewa kabisa dakika za jioni anakuja anafunga. Leo tena anafunga dakika za jioni pointi 6 kwenye mzunguko wa kwanza, midfield anakupa ukabaji. Ni jambo la kujivunia sana. Ni mwendelezo wa kile ambacho anakuwa anafundishwa mazoezini. That's why ana score. Mimi nilikuwa nawaambia watu Pacome ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji hatari sana. Lakini hii Yanga sasa hizi inamhitaji sana Stephane Aziz Ki. Pengine mechi iliyopita ya Kagera pale Bukoba tusingeweza kuangusha alama kama tungekuwa na mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Mechi ya Dodoma Jiji ya mwisho kwenye ligi kabla ligi kusimama kwenda AFCON ni aina ya mechi kama hizi ambazo tumezicheza hapa. Lakini anatokea free kick anapiga Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa kweli tunakiri kwamba kuchelewa kwa Stephane Aziz Ki, Yanga tunaendelea kustruggle kupata matokeo, lakini kwa sababu ni timu kubwa na tuna aim ya kushindania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tutapambana mpaka dakika ya mwisho kutafuta alama, ndugu yangu.
Joseph G leo tena amecheza. Siku mechi ya kwanza alicheza kama dakika kadhaa tu, lakini leo kacheza full time. Unamuona ni striker wa aina gani kutokana na mikimbio yake, pasi zake, tachi zake? Kwako unamuona atapeleka nchi ya Kanani huyu Joseph Guede?
Yes, atatupeleka nchi ya Kanani kama kikosi chetu, wachezaji wote watakuwa wamerudi, kama Diarra atarudi, wote tunajua ubora wa kuwa kiongozi kiwanjani. Leo Msheri alikuwa na igaiga elements za Diarra, lakini kuna muda alikuwa anakosa mamlaka na sauti ya kuambia wachezaji. Mtu kama huyo Joseph Guede unayemwongelea, unaweza ukasema mechi ya pili mshambuliaji hajascore, itakuwa kama kawaida, atakuwa konikoni wewe, atakuwa Ikpe. Lakini ni uongo. Unaweza ukamchukua yule Cristiano Ronaldo kwenye timu yako ukamsajili mechi ya kwanza, mechi ya pili asifunge, lakini haiondoi ukweli kwamba ni mchezaji wa klasi ya juu. Receiving ya mipira anavyo receive Joseph Guede ni class kubwa sana ya striker, ni clinical finish. Kuna mechi, kuna mpira ambao ameudokoa dakika za nyongeza, ameudokoa hivi akausababisha sema beki akawa amemwahi.
Eti ameudokoa.
Unajua mchezaji mzuri tunamuona, mchezaji ambaye anatoka kwenye box striker anaenda kupambana kutafuta mipira, anaikokota mwenyewe kwenye box, atafunga tu. Mimi na imani ni nyakati zitafika na muda wake wa kufunga utaanza kufika. Ni mechi ambayo amecheza dakika 90 ya leo ya kwanza, iliyopita amecheza hata dakika 20 zijafika. Sasa kwenye dakika 120 huwezi ukamrate mshambuliaji kwa sababu kuna mazingira ya mechi kuwa ngumu, kuna watu kukamia. Leo umeona mpaka taulo limetolewa, ndio watu tukapata matokeo.
Taulo.
Kibabage anapiga cross, goli linafungwa, anaenda kuchukua taulo anafuta machozi. Ule ndo ukubwa sasa, ule ndo kuonyesha nini maana ya kuipambania brand, ndugu yangu.
Young Africans ambayo inacheza sasa hii ndio Young Africans ile ambayo ilikuwa haijaenda likizo kipindi kile, kwa maana kwenda kwenye mapinduzi na baadhi ambao walienda kwenye AFCON.
Ni Young Africans hii, lakini inamkosa mchezaji wake ambaye ni key player kama nilivyowaambia hapa, Stephane Aziz Ki.
Kwani
Aziz Ki leo angekuwepo kwa sababu chance tumepata ni tunakosa utulivu. Angalia mipira ya set pieces wapigaji wa Yanga wanavyoipiga. Ni tofauti na Stephane Aziz Ki akiwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Angalia mipira ya kona inavyopigwa. Mpaka kuna muda mashabiki tunawaambia wachezaji pigeni kona fupi fupi, maana tunaona maarifa ya kona ndefu yamegoma. Kwa hiyo pengine ni Yanga ambayo ina struggle kutafuta hata goli moja katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini ni hiyo hiyo Yanga ambayo angekuwepo ndani Stephane Aziz Ki wangeweza kuendeleza zile 5G. Kwa hiyo tusubiri Stefana akija, na uzuri timu yake ishatoka kule Burkina Faso kwenye AFCON, ni logistics za safari zijakaa vizuri, na imani ataporejea na kwenye mchezo wa Mashujaa, na imani kumuona kwenye kiwanja cha mpira wa miguu akija kuipambania beji ya klabu ya Yanga. Akija mambo yote yatakaa sawa kwa sababu hayupo na tumepata alama. Tunaangalia michezo inayokuja, lakini kwa kweli tukiri moyo wa Yanga ni Stephane Aziz Ki kwa hizi nyakati za hivi karibuni, ndugu yangu.
LASTBORN, umesema kukosekana kwa Aziz Ki bado ni pengo, lakini pia kuna wachezaji ambao wamekosekana kama kina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto, hao wote pia pengo lake linaonekana au ni kwa Stephane Aziz Ki peke yake?
Pengo alionekana kwa sababu ukimwangalia Gift anavyocheza anacheza vizuri. Ukimwangalia Job ana ile leading mentality. Amevaa kitambaa kabisa, unaona kweli huyu ni mchezaji amevaa kitambaa. Kuna nyakati Max Nzengeli alikuwa anaogopa kwa mfano kwenda kutoa kile kitaulo. Akaja Mzize naye akawa anaenda anarudi, lakini Job akamwambia nenda akatoe. Ana ile spirit ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo pale nyuma sina mashaka napo. Labda kama zitakuja mechi za kimataifa za hivi karibuni, kama hiyo ya Belouizdad, nitaanza kufikiria urejeo wa Ibrahim Bacca kwa sababu ni beki ambaye kwenye Stars anacheza vizuri, akija Yanga anacheza vizuri. Lakini kwa Gift Fred sasa hizi na Dick Job wanatosha kabisa kwa sababu ni aina ya mechi ambazo wanaziweza kuzimudu za ligi kuu ya NBC na za kwenye FA.
Nimalizie na hili, hivi kile kitaulo kama kisingetolewa pale, hivi wananchi mngelalaje? Maana kama vile kilikuwa kinazua gumzo fulani hivi.
Hii mechi ilikuwa kali sana. Unajua kwa sababu gani? Goalkeeper aliokuwa na daka leo nilitegemea kwanza kumuona Mgole wa Dodoma Jiji, lakini kocha wao Francis Baraza kani surprise kumweka Mudikala, na hiyo ikanifanya niamini kwamba ameloga, kwa sababu jana usiku, unajua yule Mohamed Hussein ni mshikaji wangu, nilimpigia simu nikamwambia Goalkeeper unadaka kesho mpaka saa 9 hujalala, kuna mipango gani? Nikamwambia hapa kuna mipango mnatusikia. Akasema kaka tulia, kesho dawa inakuja. Kwa hiyo mimi dakika zote 90 nilikuwa na imani hii mechi tumelogwa. Kuliko hata wachezaji wa Yanga na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa kiwanjani. Kwa hiyo mimi nilipomuona tu Clement Mzize ameenda kushika ile taulo, nikasema goli la kuja hapa. Lakini Mungu si Asmani loga sana.
Kweli walikuwa wanarudisha.
Walikuwa wanairudisha, sio umeona mpaka kocha wao alikuwa akija akimtoa mchezaji nje akimaliza kumtibu anakirudisha kitaulo. Kapteni wao kaja amekirudisha kitaulo Msala. Lakini mwisho wa siku Yanga tumeshinda mechi ndugu yangu, na tunamshukuru Mungu. Tunasubiri kuangalia mechi ya Mashujaa. Ratiba ni ngumu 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 sana. Kesho na Simba wanaenda kucheza na Tabora United kama sijakosea. Wanaenda kucheza na Nyuki wa Tabora wakiwa nyumbani kwao. Nyuki wa Tabora ametusumbua sana Young Africans mechi ya mwisho kabla ya AFCON pale Jamhuri Dodoma. Pengine kama sio Stephane Aziz Ki pia ingekuwa ni mechi ambayo ina matokeo ya kugawana alama, lakini kwa sababu Aziz Ki alikuwepo tulichukua alama. Simba kesho anaenda kukutana na mechi ngumu sana. Jamani, bodi ya ligi, watu wenye mamlaka ya mpira, penalty zimekuwa nyingi sana kwa Simba. Kwenye mechi 10 mpaka makosa Young Africans hayatokei, kwenye mechi za Azam hayatokei.
Tunafanyiwa makosa ndo maana.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakae chini wajianalyze. Ni mechi ambayo na imani.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Bwawani Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya juu.